Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Binafsi yangu, kabla sijasema chama, na mimi nichukue nafasi kuwapa pole sana familia yote ya George Mwaitege. Anasema hivi kwa sababu mzee Mwaitege nimemfahamu toka nilipofika Iringa, na nafahamu hekima yake, nafahamu busara zake. Yako mambo kadha wa kadha ambayo ninaendelea kuishi kupitia maneno yake yenye busara ambayo ameendelea kunipa. Amekuwa na msaada mkubwa sana katika kuniimarisha kwangu kichama, na hata sasa natamka kuwa katibu wa elimu, malezi na mazingira wa wilaya ni kwa sababu ya busara za mzee huyu kutoka pale Mwangato. Lakini kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi wilaya, niwape pole sana wafiwa wote kwa ujumla wake. Chama cha Mapinduzi ngazi ya wilaya kilipopata taarifa za mtu giant kama George Mwaitege kwenye chama chetu kimesikitika sana. Lakini kwa kuwa hakina namna na hakina maneno mengine ya kusema, yote kinamwachia Mungu. Sababu chama pia kinafahamu kuna kuzaliwa lakini pia kuna kufa. Mimi nasema kwa niaba ya chama changu, poleni sana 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 sana. Yako mengi yamezungumzwa kama sehemu ya wasifu wake, na mambo mazuri mengi ambayo yamezungumzwa dhidi ya mzee huyu yanapaswa kuigwa na kila mtu mwenye mwili. Lakini la mwisho ni wahusie Wanairinga kwa ujumla. Sasa watoto wetu wako mikononi mwenu kutoka shuleni. Nisiposema hili nitakuwa nimenyima haki ya watoto. Kuelekea siku ya mtoto wa Afrika tarehe 16 mwezi huu wa 6 ambayo inaadhimishwa Afrika nzima, tunakumbushwa kuwalinda watoto wetu. Watoto wetu sasa hivi wako mikononi mwenu, wako huko nyumbani. Lakini kila mmoja hapa akipiga picha sasa hivi mtoto wake yuko wapi, kila mmoja anajua. Asilimia kubwa sana tumeacha watoto wanazurura wenyewe na wanatembea wenyewe. Kwenye station za PlayStation huko ndiko walikojaa, lakini pia nyumbani wamekuwa muda mwingi ni watu wa TV sana. Hebu kila mzazi aone anao wajibu wa kujua mtoto wake yuko wapi na anafanya nini sasa. Lakini kubwa kuliko yote, watoto wa kiume sasa wamekuwa ni hatari zaidi kuliko watoto wa kike, sababu swala la ulawiti limepamba moto sana kuliko lilivyokuwa huko siku za nyuma. Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, ninawaasa wazazi wote, jukumu la kumlinda mtoto wa kike na wa kiume libaki kuwa ni letu wote. Haya maneno yanaweza kuwa ni ya kawaida sana, lakini ukikumbana na mtoto aliyelawitiwa, kwa kweli hautakaa utazame mara mbili mara tatu. Mimi ambaye nashinda huko na kwenda kwenye madawati mara kadhaa, ustawi wa jamii mara kadhaa, na kutana na watoto wa namna hiyo, inasikitisha sana. Lakini pia si wenyewe akina baba tumeshajiingiza kwenye ndoa za jinsia moja. Akina mama mliopo hapa, tulindeni sisi akina baba, karibu tutatokomea kama msipotutazama na kutuambia ukweli wa mambo haya wakati wowote ule, kizazi kitapotea. Kwa hiyo ni vizuri tuambizane kila tunapokutana kwenye makusanyiko. Ndugu mwenyekiti, unapokutana na watu wakumbushe juu ya jambo hili. Kila mmoja anapaswa kuwa mlinzi wa mwenzake. Hali si shwari, ndio maana linazungumzwa sasa kinagobaga. Liko jambo la siri, jambo la hovyo, lakini sasa linatajwa hadharani kwa sababu limeshakuwa la hovyo na limeendelea kutafuna kizazi hiki. Kwa kila mmoja tulindane wenyewe kwa wenyewe. Lakini unapata dalili yoyote ile, toa taarifa kwenye sehemu husika. Tangu balozi, mwenyekiti wa mtaa, sijui wale wajumbe wa serikali, watendaji wa kata, wa mitaa, wapeni taarifa kwa siri. Vyombo viko tayari kumchunguza mtu huyo kama na hizo tabia, ili aweze kudondolewa kama si kubadilishwa tabia yake. Baada ya kusema neno haya, ninaamini haya ambayo ya mwisho nimeyazungumza, kila mmoja anakwenda kuyafanyia kazi na kutulindana sisi kwa sisi, ili Iringa yetu ibaki kuwa salama bila ulawiti, ibaki kuwa salama bila ubakaji, na ibaki kuwa salama bila ushoga, kwa sababu jambo hili linawezekana. Asanteni sana.